Tuko na big superstar anamwita ndugu yangu kabisa wa faida Beka, na mimi nakubali sana kwenye upande wake wa talent kwa sababu ana sauti nzuri, ana nyimbo kali, na mimi pia ni mmoja wa washabiki yake. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Poa sana.
Mimi niko poa pia ndugu.
Tuko kwenye jambo la ndugu yetu Enoki bwana, tumekuja kumsupport, lakini real kabisa tunajua una love kubwa sana na Enoki. Hebu tuzungumzie kabisa Wakali Music Band ambayo inaenda kufanya vizuri na tunaamini kabisa inaweza kafikia revolution ya moto.
Kikubwa mimi nimefurahishwa na ujio wa Wakali Music Band ukiongozwa na Enoch Bellard Bezi ambaye alikuwa tulishirikiana kwenye bendi yetu ambaye ilishawahi kufanya vizuri sana nyuma ya Moto Band. Leo amekuja tena yeye na kitu kama hicho hicho. Kimebadilika jina na baadhi ya wasanii ambao wapo. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na hiyo kitu na nampongeza sana kwa kuweza kuanzisha Wakali Music Band, na matarajio yangu na mimi inaenda kuwa bendi kubwa sana huko mbele siku za mbeleni. Kama tutapata support nzuri kutoka kwenu waandishi na watu tofauti tofauti, inaenda kuwa bendi kubwa sana. Mimi nimefurahishwa na hilo. Yeah.
Sawa, tunajua Beka umefanya kazi nyingi sana za peke yako solo na zimeenda. Actually kwamba Enoki alikuwa ni mtu ambaye tunaweza tukasema akiachia kazi alikuwa haifiki kama nyinyi wengine. Hii ilikuwa inampa wakati mgumu sana. Kwa kipindi ambacho Enoki labda alikuwa yuko kimya, Beka ulikuwa ni msaada gani kwake na ulikuwa ni mtu wa kumshauri kwa kiasi gani?
Mimi nachoshukuru Enoki mambo yake mengi akianzisha, yani akianzisha kufanya before hajaanza kuyafanyia kazi, anakuja nyumbani ananielekeza, bro, na kitu hiki nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Vipi? Namshauri kama ni sahihi afanye, kama sio sahihi kwa nafasi yangu naomba sio sahihi. Kwa hiyo yeye anaenda kupata ushauri kwa watu wengine pia. Sio kwamba mimi nikimshauri ndio imeondoka hiyo. No, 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 no. Lazima achukue ushauri na kwa watu wengine, aunganishe mambo yaende. Kwa hiyo mimi alikuwa akinishirikisha vitu vingi. Bwana na jambo hili na jambo na jambo, na hata nyimbo zake nyingi alikuwa akinitumia zinaenda. Kwa hiyo narudia kusema vile vile, kufanya vizuri kwa mtu sio kwa sisi ambao sisi tunajitafuta, sisi tunaojisimamia wenyewe. Hiyo Mungu ndo anapanga mzee wangu. Sisi hatupo kwenye management kubwa, kwa sababu unavyozungumzia Aslay kipindi katoka alikuwa hana management kubwa. Alikuwa anatoa tu magoma yake na alikuwa anafanya vizuri. Ni kazi ya Mungu. Mimi kipindi natoa ngoma zangu sikuwa kwenye management kubwa. Yaani kwamba tulikuwa tuna plan kutoa ngoma tuwekee budget ya promotion na nini, hatujawahi kufanya hivyo. Nilikuwa nafanya kwa kumwamini Mungu kwamba Mungu ndo atanisimamia mimi, ngoma zangu zitaenda. Na zilienda zikawa zinafanya vizuri. Ni Mungu. Lakini hata Enoch pia alikuwa anafanya hivyo, anatoa ngoma. Kwa hiyo kama zilikuwa haziwafikii, nafikiri ni wakati tulikuwa bado hawajafika. Sasa saizi nafikiri kwa kuja na Wakali Music Band, naamini ni wakati sahihi kwake. Kama mtaweka nguvu zenu kujitoa kusupport kama media nyie waandishi, mimi naamini itafanya vizuri na itafika mbali sana. Saizi nyie mnaona kuna watu wanafanya, wewe kuna nafikiri kuna nyimbo wewe unazipenda sana, unasikiza wasanii ambao wachanga. Lakini huko mtaani hazipo, media hazichezwi, TV hazichezwi, lakini ni kali, yani nyimbo ambazo zimejitosheleza kila kitu. Mungu bado hajatia mkono kwa vijana. Kikubwa wasikate tamaa, waendelee kufanya, waendelee kurekodi, waendelee kuwa na nidhamu na heshima, kuheshimu watu. Kuna siku Mungu atasema sasa ndo time yako. Watapiga media hata asipopeleka kazi yake, watapiga tu video yake zitachezwa na mtaani nyimbo zitaitika kabisa. Kwa hiyo ni time. Kipindi sisi tunatoa magoma yetu anafanya vizuri na yule jamaa anatoa magoma afanye vizuri. Mmoja ya ma interview tulikuwa tunapata, kwa nini mwenzenu afanye vizuri? Tunakuwaga tunashindwa kujibu. Na ndio maana mimi ni mmoja, na ndio maana mimi mtu wa kwanza kwa kila jambo lake leo na msupport. Natamani afanikiwe na nyinyi muone kafanikiwa ili yale maswali yaishe yale. Yaishe yani, umeona? Na naamini anaenda kufanikiwa saizi kupitia Wakali.
Hongera sana Beka, na umekuwa ukiishi peace na wasanii wenzio. Tumeona hata majuzi Aslay alikuwa na event kubwa sana na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walienda kumsupport kama mwanao. Mimi natamani kujua comment yako juu ya kitu ambacho kilitrend hapa kati baada ya Aslay kuwa anafanya promotion ya jambo lake lile kubwa. Mama mtoto wake ni mmoja kati ya watu ambao walihusika katika kupromote show. Lakini baada ya kupromote show tuliona comment za wasanii wengi walienda kucomment kwenye page ya Aslay baada ya yeye kupost ile clip kwa kumpongeza, lakini pia wengine wakiwish kwamba Aslay na Tessy warudiane labda kuendeleza familia yao. Kwa upande wako kama mtu ambaye upo karibu sana na Aslay like your brother, hujawahi labda kuzungumza naye juu ya issue ya kutufahamisha, je, wako pamoja tena au labda kuwataka waweze kurudi ili familia iendelee kwa ubora zaidi?
Mimi pia ni mmoja wa watu ambaye nilimpongeza. Nilipongeza kwa sababu ile video ya promotion ya ile show yake wali collaborate. Maana ilikuwa inaonekana kwa Aslay na ilikuwa inaonekana kwa Tessy. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimeishi na Aslay before, yani wote. Hata yule mama mtoto wake Tessy ameshawahi kuishi na sisi nyumba moja. Tulipokuwa tunaishi ya Moto Bendi na alikuwa anaishi naye pia umo mama mtoto wake.
Hata mimi pia watu wasiojua nilishai kuishi kwenye hiyo hiyo ya Moto Bendi nyumba moja na mama mtoto wangu. Tulikuwa tunaishi humo. Sisi tulikuwa familia kabisa safi yani. Upo. Kwa hiyo haya yalotokea kutokea, yeye akatengana na mama mtoto wake, lakini kwa kipindi kirefu tukaja kuona kwenye show yake mama mtoto wake amejitoa kupromote. Haya ndio maisha sisi tunayataka, hata kama watu wameachana basi waachane kwenye mahusiano yao, lakini kwenye utafutaji, kwa sababu washakuwa familia, wana familia, kwenye utafutaji wa riziki ambayo nikipata mimi itasaidia kulea mtoto ambaye nimezaa na wewe, tusapotiane. Ndio alichokifanya Tessy. Aliamua kusupport kwa sababu yale ni mafanikio ya baba mtoto wake. Akipata manake atarudi tu kwake kwa mtoto wao, atarudi tu, mtoto anasoma yule, anahitaji huduma tofauti tofauti za shule, za maradhi, mavazi, vitu vingi tofauti tofauti. Upo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mimi nilimpongeza pia nilivyoona vile, na niliwishi kama ingewezekana wangerudia na waishi kama zamani kutengeneza familia. Lakini sasa unajua muda unakuwa umepita, muda mrefu, kila mmoja anakuwa na mambo yake mengine huku na huku, na kwa kurudisha hilo sio swala la mtu kumshauri ghafla tu, bwana mnaonaje hii kwa sababu mmefanya hivi. Hayo mimi nafikiri wameona maoni yetu kwenye peji zao za Instagram. Kwa wao kama wazazi wanaweza kukaa wakazidiscuss zile comment zetu na wakaweza kukaa wakamaliza matatizo yao wakaishi kama zamani ikiwapendeza. Lakini kwa kama ikiwapendeza na wakarudi kuishi kama zamani, nafikiri na mashabiki itawapendeza na sisi wengine itatupendeza sana, kwa sababu tunapenda kuona amani kwenye maisha haya, amani ya watu ambao walibahatika kupata watoto, wanaishi pamoja, wakarudi wakaishi kama familia, kitu kizuri. Kwa hiyo mimi maono yangu nilifurahishwa na kile kitu, na nawaombea pia ikiwezekana kurudiana ni jambo zuri, ikishindikana pia ni jambo zuri, kwa sababu sina hiyo comment ya kusema bwana rudianeni. Unaona?
Moja ya kitu ambacho Beka nilitamani nikuulize leo kwa sababu tumekutana, pia nawe ulikuwa na shida kidogo na mama watoto wako, mambo yalikuwa mengi sana, lakini actually kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuhusiana na baadhi ya mastaa wakubwa tu, wengine sitaki niwataje hapa, wakiendelea kumsumbua mama watoto, na uliweza kabisa kulizungumza kwamba kuna wengine unawajua kabisa ukawaonya. Hivi vitu vimeendelea sana kwa watu wengi. Unahisi shida ni nini? Wasanii mmekuwa mnatamaniana sana wake zenu, au kumekuwa na tatizo gani baina yenu nyinyi wasanii?
Of course imekuwa hivyo, yani kwenye hii tasnia ya bongo ya mziki au ya sanaa hii yote, sisi tunapendaga wanawake ambao wanaonekana, wale socialite, wale wasichana wanaonekana wale. Lakini wanaonekanaje hao? Mara nyingi mtu unapenda, unamuona huyu msichana wa mtu fulani au wa msanii fulani, labda wana hang, wana ball, unataka na wewe upite pale pale ili uone mwenzio unafaidi vipi au uonyeshe umwamba wako. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho ipo. Sio kwamba watu wana, kipindi kile nilikuwa naongea hiyo vitu, mimi kipindi naishi na mama mtoto wangu nilikuwa naona vitu vyake vingi sana. Yaani vitu vyake vingi kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo nilikuwa nasema kuna watu nilikuwa naona. Sasa hizi mimi sina nafasi hiyo tena kuongea kwamba kuna wasanii wanamsumbua mama mtoto wangu. Sasa hizi ni mama mtoto wangu ex. Kwa hiyo sina jukumu hilo. Chochote watu kinachoendelea huko mimi hakinihusu. Kiukweli hakinihusu. Zamani kilikuwa kinanihusu, sasa hizi hakinihusu. Kwa hiyo unajua haya ni maisha tu ya kawaida, yapo kila siku. Kwa hiyo mtu kumtamani mpenzi wangu mimi niko naye kwenye mahusiano kitu cha kawaida sana. Hata mimi nawatamani pia wapenzi wa watu. Kwa hiyo ni vile kuwekeana heshima tu na respect, huyu mwanamke wa mtu fulani, na hebu wasanii waweke respect kwamba huyu msanii wa mtu fulani tuheshimiane, vitu kama hivyo, kwa sababu unajua sio vizuri we msanii unajua huyu mwanamke wa mtu fulani alafu unamtongoza. Inawezekana umemzidi huyo msanii labda kwa kipato au kwa umaarufu, kwa hiyo unataka kutumia hiyo nguvu kuingilia mahusiano yake kuyaharibu, sio kitu kizuri. Lakini pia hata walokuwa kwenye mahusiano inabidi wenyewe wajue hapo kwenye dunia gani. Hii dunia sasa ni dunia ya kuingiliana na kuachana. Mtu atakuingilia, atakuacha, shughuli yako inaisha, alafu baadaye utavotamani kurudi tena nyuma unakuwa ushachelewa. Hivyo tuheshimiane tu.
Beka, mimi nashukuru kwa time yako.
Hamna noma.
Asante sana.